Makusudi ya ziara hii ni kujifunza ili refari ajue wale wachezaji wanachezaje, wanafuata kanuni, na kama wana changamoto ni zipi, na kama refari anaweza kusemaje, anaweza kutoa kadi nyekundu au ya njano au akasema tu tuendelee, tuendelee na mchezo. Kwa hiyo tumejifunza kwa kusikiliza wasilisho lenu, lakini tukajifunza kwa majibu ya maswali tuliyokuwa tunauliza ili kuelewa. Niseme tu kwamba tumejifunza mengi, na ile dhana ya kumjua mteja au kumjua mdau kwa kiwango kikubwa tumeweza kuelewa, na ni matarajio yetu kwamba tutaendelea kusukuma maendeleo ya nchi hii hasa kupitia hii bidhaa muhimu, si kwa wananchi tu, lakini hata viumbe na viwanda na uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo DAWASA ni mamlaka ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wetu na jinsi tunavyofanya kazi kwa uadilifu, kwa ubunifu, ndivyo ambavyo Watanzania wataendelea kufurahia. Lakini pamoja na yote, mteja anataka vitu vya bei nzuri, sio bei rahisi, lakini bei nzuri. Sasa inapofika masuala ya bei, ndipo ambapo EWURA inatakiwa iangalie nyinyi mnasimama vipi kwa huduma mnazozitoa, lakini pia mteja anawezaje kulipia, manake kukutana katikati vizuri. Kwa hiyo sisi tunasema tu kwamba ushauri wetu ni tumieni teknolojia vizuri, takwimu, ili unapowasilisha basi maamuzi yanakuwa yamezingatia ukweli wa mambo, na kila mtu akiambiwa anaelewa kwamba hili jambo limekwenda vizuri. Kwa hiyo sisi tunawashukuru kwa taarifa ambazo mmetupatia na mikakati mliokuwa nayo. Tutaendelea kufanya kazi pamoja bila kuathiri mahitaji ya sheria, kanuni na taratibu.
Shukuru sana mwenyekiti, karibu tena wakati mwingine. Tuko tayari kuwapokea na najua mnapokuja na sisi tutakapokuja kwenu mnaona hali halisi ilivyo. Kwa hiyo kwa pamoja hizi fito tunazitumia vizuri kujenga taifa letu la Tanzania na sio kunyang'anyana. Kwa nafikiri ni hatua nzuri. Nikushukuru sana mwenyekiti, niwatakia safari njema. Karibuni sana tena DAWASA, tupo kwa ajili ya kutoa huduma bora zaidi na zaidi. Asante sana.